Mimi bwana, mara nyingi huwa nikiwaga na stress na chukuaga simu yangu na huwa ninahakikisha kwamba bando halipotei kabisa. Umeona eh? Naingia zangu Instagram, naingia zangu Facebook na sehemu mbalimbali, TikTok, umeona, Snapchat and stuff like that. Naenda kupata burudani kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii bana kuna kuaga kuna watu fulani hivi ambao huwa wanafurahisha tu, umeona eh? So ukiingia kule utakutana na baadhi ya comments, utacheka, umeona, utakutana na baadhi ya comments pia za kuudhi, utakutana pia na baadhi ya posti za kuchekesha lakini pia za kuudhi pia vile vile, ushansoma. So kwenye mitandao ya kijamii kuna kuaga kuna vitu nyingi sana. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba mazoezi ni sehemu moja ambayo inakufanya kwamba unakuwa fit na mishi zingine ziendelee, umeona. Ndio maana tumeshauriwa sana kuwa tunafanya mazoezi na vitu nyingine kama hizi hapo, hususan katika janga hili la corona sasa hivi, umeona. So ni muhimu sana kufanya mazoezi, kujiepusha na mikusanyiko, umeona, kujiepusha na safari ambazo sio za lazima na vitu nyingine kama hizi hapo kwa ajili ya usalama wako, ushansoma. Sasa bwana, mashabiki wamemwandama sana Mo Dewji, umeona, kupitia ukurasa wake wa Instagram Mo Dewji aliposti video clip akiwa anafanya mazoezi gym, umeona, na vitu nyingine kama hizi hapo. Na by the way, kwenye caption aliambatanishia caption ambayo ilisomeka Sunday morning workout, ambapo kuna shabiki bana alipita na kucomment kwa kuandika, ukiwa na hela bana gym hata utumii nguvu mingi. Ushansoma eh? So shabiki kama vile ameona da Mo vipi, mbona unatumia nguvu nyingi afu na mahela, umeona eh? Lakini pia kuna comment nyingine ambayo imesambaa sana hususan kwenye Instagram, na hii comment imetokea Facebook, umeona eh? Kama unavyofahamu kwamba mazoezi ni sehemu moja ambayo inakufanya uwe fit. So Mo Dewji amekuwa akipiga sana tizi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Facebook, Mo Dewji aliposti picha akiwa amesimama alafu ana bonge moja la chesti, umeona eh? Ambapo kuna mshikaji akaja kucomment kwa kuandika, we jamaa bana, sijui unatutafuta nini, kwamba umeona pesa haitoshi kuchukua mademu, unakuja tena na huku kwa nguvu za masikini. Oh yeah, yani kuna washikaji ambao yani huwa hawaridhiki tu mpaka watafute chokochoko fulani hivi, ushansoma. Sasa na sisi tumezoea kwamba kama we hauna hela lakini muonekano lazima kidogo uzingatie, si unajua kwa sababu kama huna hela muonekano huna, hata watoto wazuri pia huwezi kuwapata, ushansoma. Sasa wauni wanashangaa kwamba Mo bana ana pesa lakini tena na huku tena kwenye nguvu za maskini jamani, kwenye vyuma nini vipi na kote kote tunataka ukabe mzee wangu. Bana, nimekusanya kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, go by the name Rama. Kama huji subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama kengele, pia iguse kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha sana. Enjoy.